Bonjour, good morning. Habari za asubuhi mwanafamilia wa michezo. Leo nimeona nianze hivyo kwa kukusalimu kwa lugha za wenzetu. Natumai hu mzima wa afya na unaendelea vizuri. Karibu Wolfs Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi nikwambie tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Ebana, hapo jana niliweza kukujuza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, ya kuwa hata baada ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuweza kufungua rasmi dirisha la usajili hapa nchini Tanzania kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na ligi ya Championship na ligi zingine, lakini kuna timu ambazo ziliweza kutajwa ya kuwa wao hawatoweza kufanya usajili mpaka pale ambapo wataweza kukamilisha madeni ambayo wanadaiwa na wachezaji ambao waliweza kupeleka mashtaka FIFA. Na moja ya timu ambayo ipo ndani yake ni mabingwa wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans, ambao nao pia walikuwa wa kwanza kabisa kutajwa ya kuwa hawataweza kufanya usajili mpaka pale ambapo wataweza kukamilisha fedha ambazo wanadaiwa na mchezaji ambaye aliweza kupeleka mashtaka katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Sasa kuna changamkeni ambayo iliweza kuzuka hapo jana baada ya taarifa hiyo kuweza kupostiwa. Moja ya chombo cha habari ambacho kiliweza kumfuata afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe na kuweza kuzungumza naye, Kamwe aliweza kufunguka na kusema ya kuwa Young Africans mpaka hivi sasa hawana deni lolote ambalo mchezaji anawadai, ambapo mpaka sasa hivi wameshakwisha kukamilisha malipo yote na FIFA tayari wanalitambua hilo. Kwa hiyo kama ni usajili wako huru kuweza kufanya usajili wao, tofauti na TFF ambavyo waliweza kuitoa taarifa hiyo. Hii hapa sauti ya Ali Shabani Kamwe akiweza kuzungumzia swala hilo.
Na sisi Young Africans tarehe 14, siku moja kabla ya usajili kufunguliwa dirisha lake, tulikuwa tumeshafanya malipo yote ya hawa wachezaji wawili, yote kwa maana ya 100% tulikuwa tumesha. Kwa taarifa rasmi ni kwamba sasa hivi ninavyozungumza na wewe, hakuna kesi yoyote FIFA inayohusisha Young Africans.
Ebana, hiyo ni sauti ya afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe akikanusha taarifa hiyo ya kuwa mpaka sasa hivi Young Africans wao hawana kesi yoyote ya madai ya fedha ambayo ipo katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. So FIFA nao wameshaweza kuconfirm payments zote ambazo Young Africans wameweza kuzifanya kwa wachezaji ambao walikuwa wakiwadai, nikimaanisha Mamadou Doumbia pamoja na Lazarus Kambole. Kwa hiyo ieleweke hivyo tu, Young Africans hawadaiwi fedha yoyote na mchezaji yoyote, na wala hamna kesi yoyote ambayo iko FIFA ya kuwa Young Africans wanadaiwa na mchezaji yoyote. Kufikia hapo nafikiri tutakuwa tumeelewana. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.